Kina cha maji katika vyanzo vile vimepungua, na niliwaahidi kwamba serikali inachukua hatua mbalimbali ikiwemo za dharura na za muda mrefu. Na niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba wakati tunashughulikia changamoto hii ya maji, mradi wa Kigamboni ufanyiwe haraka, kwa sababu yeye mwenyewe ameidhinisha bilioni 23 kukamilisha huu mradi. Mradi huu wa Kigamboni ambao ukikamilika wote utachangia kuongeza maji kwa wilaya ya Kigamboni na katikati ya jiji kwa lita milioni 70. Kwa hiyo tunao furaha na nyie mmeshuhudia, nimetoka kukagua, nimewasha na kwa ajili ya kupeleka mjini. Kazi hii itakamilika Jumatatu au Jumanne. Jumatatu au Jumanne, na maelekezo yangu ni kwamba kuanzia leo tufanye kazi usiku na mchana, na mkandarasi aliyeko hapa afanye kazi hiyo ili tuendane na matumaini tuliyoyatoa. Jumatatu, Jumanne maji yaanze kuingia mjini, na wakati wowote mkandarasi atatia saini na DAWASA na mradi ule utekelezwe. Kwa hiyo niwaombe sana bodi ya DAWASA, pamoja na mafanikio haya kwa hili la leo, sisi tuendelee kuwa kwa karibu sana kusimamia, kwa sababu ahadi ni deni. Itafika Jumanne na mimi nitakuja Jumanne.
Sawa.
Jumanne mimi nakuja.
Tunakuja wote.
Jumanne nakuja kwa sababu walisema Jumatatu, mimi nimepeleka Jumanne kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo nategemea Jumanne nikute tu maji yanatoka na wananchi huku Kigamboni, na hatimaye tunaona kule mgao huo umepungua na makali haya yamepungua.
Na yeye amezungumza akiwa na uzoefu mkubwa sana kwenye eneo hili la huduma ya maji. Kama mlivyomsikia, alikuwa naibu waziri wa Wizara ya Maji. Kwa hiyo anaijua vizuri sana wizara hii, anajua changamoto za maji tulizonazo katika mamlaka za maji nchi nzima na kwa Dar es Salaam. Sasa kama mkuu wa mkoa tena anajua vizuri sana changamoto ambazo tumekuwa tunakabiliana nazo kama DAWASA, na tunaishukuru sana serikali yetu kwa kutusaidia DAWASA, kwa kutuwezesha DAWASA kuweza kukabiliana na changamoto hizo ambazo zimekuwepo, na tunazitanzua hatua kwa hatua. Wanasema mji wa Roma haukujengwa siku moja. Tatizo la maji Dar es Salaam lilikuwa kubwa, lakini sasa hivi linaendelea kupungua. Lakini nitoe tu tahadhari kwamba na idadi ya watu inazidi kuongezeka. Kwa hiyo sio rahisi sana kusema kwamba itafika siku moja tunamaliza kabisa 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 tatizo la maji kwa 100%, ila tutaendelea kuboresha kadri idadi ya watu inavyoongezeka, kadri ya hitajio la maji linavyoongezeka. Kwa hiyo huu ni mradi mmoja, iko na miradi mingine mingi ambayo tunaendelea nayo na mingine iko pembezoni huko Kibaha huko, Mkuranga, kote huko ni tunashughulikia kutoa huduma ya maji. Lakini kwa eneo hili la Kigamboni, huu ndio ufumbuzi, pamoja na kwa upande wa huko ng'ambo ya bahari Ilala, kama alivyozungumza Mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa, kwa kipindi hiki ambacho kuna matatizo, huu mradi utasaidia sana kupunguza tatizo hilo lililojitokeza.